Mwaka jana kuanzia mwezi wa 10 alikuwa ameanza kuhudhuria hapa na mume wake na akaanza kufunguliwa.
Ndio.
Kichwa kikatulia na tumbo likaanza kutulia.
Ndio.
Lakini anasema jana alikuwa anasikia maumivu makali sana kwenye tumbo.
Nini kimetokea?
Kilichotokea sasa hivi ni kwamba ametokea nyumbani asubuhi, alikuwa anasikia maumivu ya tumbo, mume wake amempaka mafuta na ametoa chelewa. Na alipofika Ametapika chelewa.
Ametapika chelewa.
Na alipofika mahali hapa, wakati unaendelea kufundisha, amejisikia maumivu zaidi, ameenda uani, amejisaidia yai la kuku.
Yai la kuku hilo.
Ndiyo mtume.
Mama, nini kimetokea ulipokuwa chooni?
Nimetoa yai.
Limetoka ndani ya tumbo lako.
Limetoka ndani ya tumbo langu.
Mhudumu alikuwepo, yuko wapi? Ndio huyu. Ulikuwa pale?
Ndio.
Wakati anakuja.
Ndio.
Piga Yesu makofi. Yuko wapi mume wake aje mara moja? Umeteseka na tumbo kwa muda gani?
Mitatu.
Miezi?
Mwaka mmoja na miezi mitatu.
Yai la kuku ndani ya mtu. Haleluya. Wewe ndio mume wake? Ulimpaka leo mafuta, nini kilitoka? Alitapika nini?
Alitoa.
Umekuja nacho?
Ndio.
Fungua. Ametoa chelewa zilizofungwa.
Ndio.
Zimefungwa na nini?
Chelewa zimefungwa irizi.
Imefungwa irizi. Mkiwa nyumbani. Sasa wakati mlikaa pamoja pale saizi.
Ndio.
Wakati anasikia tumbo linauma alienda peke yake chooni.
Kuna dada alimpa msaada pale ya kumpeleka Ndio.
Kuna mama alimpeleka chooni. Yuko wapi alimpeleka chooni? Yuko wapi huyo mama?
Amekaa pale tulipokuwa tumekaa.
Alikuwepo mpaka amekusubiri pale.
Yule nilipoingia chooni, yeye kanisubiri nje. Nilipochuchumaa nikawa napata maumivu makali, ikabidi mpige kelele.
Ukapiga kelele?
Nilipopiga kelele mimi sikujua kilichotokea, ni maana nilidondoka chini, nilijikuta nipo nje.
Wakakutoa nje?
Ndio.
Wako wapi waliomtoa nje? Ni nyinyi?
Ndio.
Wakati mnamtoa, wakati anapiga kelele ndio yai likatoka.
Ndio.
Mkambeba na nani?
Tukambeba na watendakazi wenzangu.
Alipotoka yai alikuwa amezimia.
Amezimia.
Akazimia.
Ndio.
Wako wapi waliombeba waje? Unajua kuna watu hawawezi kuamini bila mashahidi wawili watatu. Sema amen. Hallelujah. Kila kitu kibaya ndani yako hakitakaa tena in Jesus name. Pokea roho ya shukrani. Pokea roho ya sifa. Haya ni mambo yanafanyika kwenye maisha ya watu. Na mikono ya adui imefanya, mkono wa Yesu umekuja kuwafungua watu kwa jina la Yesu Kristo.